Fitness.
Waje champ.
Bwana, kama kawaida kaka.
Da, tumeona leo ujio wako chini ya PAF, inategemea kuna pambano. Unaweza ukatuambia kwanza furaha yako siku ya leo na zoezi zima lilivyoenda la kupima afya?
Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba niko sawa, niko njema. Alhamdulillah, nimepima afya, niko safi. Niko tayari kabisa kwa ajili ya fight ya tarehe 29 mwezi huu wa 9.
Mara kadhaa huwa tunakuona ukienda nje, lakini sasa hivi tutegemee bondia kutoka nje pia ama tutegemee bondia kutoka hapa hapa katika mipaka yetu ya ardhi ya Tanzania?
Safari hii mtegemee bondia kutoka nje ya nchi. Wamenipa dhamana ya kupeperusha bendera ya nchi yangu ndani ya nchi yangu. Yeah.
Bondia ambaye unacheza unaweza kutuambia kidogo takwimu zake na nani anatoka katika taifa gani, ili sasa tukae tayari tujue Chino anapigana na bondia kutoka sehemu fulani.
Ni bondia kutoka nchini Malawi, ana fight zaidi ya 16 nadhani. Yeah, ni bondia mzuri.
Je, ukimtazama
Ni bondia namba 1 kwao. Yeah.
sasa hiyo ukiitazama kwako umejiandaa vilivyo, maandalizi gani ambayo umeyafanya sasa kuhakikisha siku hiyo bendera ya Tanzania haiporomoki chini, endelea kusimama kidedea?
Muda wote mimi nasemaga kwamba mimi ni mbwa mkali afu mnyororo mbovu.
Mbwa mkali mnyororo mbovu, ina maana gani ya champion?
Ya mbwa mkali mnyororo mbovu, kwamba muda wote mimi ni kama mwanajeshi, kwamba naamini kama sio leo basi kesho vita inatokea.
Muda wote mnyororo unaporomoka.
Kwa yani kwamba mimi muda wote niko vitani, kwamba nachoamini kama sio leo basi kesho niko vitani. Kwa muda yani haijawahi kupita siku bila kufanya mazoezi, labda ni Jumapili peke yake ndio sifanye mazoezi. Kwa muda wote mimi niko fit, hata uniambie kesho naenda kupigana basi naenda kupigana. Ndio maana sometimes huwa naenda kupigana sana mechi nje, na naenda kucheza mechi na mabondia wakali, mabingwa wa dunia, naweka mikanda yao na wengine wanakuta mimi nawapiga.
Hivi ushawahi kufanyiwa figisu labda ukitoka hapo ukienda nje figisu kadha kadhaa na ikatokea labda pambano lako ukapoteza?
Hiyo imewahi kunitokea kwenye fight moja, nilikuwa nacheza na bondia moja anaitwa Steven Bwagas, ni bingwa WBF World, aliweka mkanda wake, pambano lilikuwa raundi 12. Ili tulipigana sana, kama unavyojua mfumo wangu mimi napenda sana kupigana. Tulipigana, ilifika raundi ya 5, raundi ya 4 ile. Kufika raundi ya 4 kwamba tulipigana sana, kwa maana alikuwa anapenda kupigana, baada tulivyopigana sana ikabidi tukakumbatiana. Kwenye kukumbatiana refa akatuambia break. Wakati na break mimi namwachia, lakini alikuwa kanikamata. Kwa alichokifanya refa ikabidi aseme stop. Maana stop kwamba akastopisha fight mpaka yeye atakaposema boxing ndio muendelee kupigana. Sasa alivyosema stop, mimi ilibidi nimwachie yule bondia, nikashusha mikono kurudi hatua moja nyuma. Wakati narudi hatua moja nyuma, yule bondia akaconnect left hook, mimi nikadondoka. Baada ya kudondoka ile ilikuwa ni faulo. Round ya 4 ilikuwa ni
Sasa sinabidi pale refaria ruhusu kwanza mchezo uendelee.
hapana, ile refari ilitakiwa amuonya kwamba alichokifanya ni kinyume na sheria, lakini refari kufanya vile na kutokana ilikuwa nchini kwao, akaanza kunihesabia. Akaanza kucount 1 2, alipofika kwenye 7 ikabidi niinuke, uko fresh, uko fresh, naendelea naendelea, japo akili haikuwa sawa kwa sababu nikutana na ngumi kali. Ikabidi nitumie ujanja ujanja kumkamata, round ile ikaisha, nikarudi kwenye kona nikamwambia sekandi wangu nimwagie maji mengi kichwani. Baada ya hapo round ya inayofuata pia round ya 5 nikacheza kiujanja ujanja, round ya 6 nikawa nimerecover mpaka fight ikamalizika round 12. Yeah.
Sasa unadhani huu ndio muda sasa wa kulipa kisasi kwa mabondia wanaotoka nje na sisi tuwaoneshe kama tunaweza kufanya hivyo ambavyo mnavyofanya?
Ninachosema kwamba kwa hii fight ya tarehe 29 naweza nikawaahidi wa Tanzania na mashabiki zangu kiujumla, nimejipanga, niko vyema, niko vizuri chini ya management yangu ya Team Base Connection. Bwana, tarajieni makubwa sana, tarajieni makubwa sana. Huyu bondia sijajua, labda wampe viatu vya matairi kwenye ringi.
Kwa nini unasema hivyo?
Wampe viatu vya matairi ya kwamba akimbie, muda wote anakimbia. Sio kutembea, anakimbia.
Kwa sababu yani ngumi zitakuwa zinamkuta kila mara, kwa hiyo itabidi yeye anakimbia ulingo au vipi?
Hawezi kumaliza. Hawezi kumaliza. Niko vizuri, niko fiti. Hawezi kumaliza.
Sawa. Kwa kumalizia, nakumbuka pambano lako ambalo nilikushuhudia ulicheza pale Warehouse na Ibrahim Class. Baada ya pambano kuisha, inaonekana hukufurahishwa na matokeo, hata baadhi ya mashabiki zako wakaanzisha ugomvi. Ile bifu liliendelea nje ya mchezo ama lilishia pale na ukaridhika na matokeo?
Always ya kwamba mimi huwa naheshimu sana maamuzi ya majaji, na ndio maana hata nilivyoongea pale, ndio maana niliongea kimichezo kwamba niliongea vile kwa kuhitaji rematch ya kwamba hii fight sawa, wamempa Ibrahim Class ushindi, lakini mimi bado nahitaji rematch. Mimi ni bondia, ndio maana hata katika mikataba iko tofauti kidogo kwamba Tanzania unapewa mkataba unapigana mara moja, lakini kwa wenzetu Ulaya unaweza ukapewa mkataba ambao unasaini mkataba lakini kuna kipengele cha rematch ya kwamba mnapigana baadaye mtakuja kurudiana, lakini iko tofauti. Nimeomba rematch zaidi ya mara 5 mara 6, Ibrahim Class naona anakataa, ananikimbia kimbia. Mwisho wa siku Naona siku hizi anacheza cheza mabonanza yale, kama mechi aliyocheza juzi Zanzibar. Sasa yale ni wewe unaenda kucheza na bondia ambaye anacheza cheza sijui ni kickboxing?
Zanzibar. Kickbox.
Hapana, sema bondia tupo huko, tunahitaji kupigana. Tunahitaji tuwaonyeshe ladha wa Tanzania, ladha ya ngumi. Sasa inakuwa iko sawa.
Kwa kikubwa wanataka, lakini amekuwa akikimbia sana.
Yeye ananikimbia kimbia, ila kama itatokea opportunity hiyo ya rematch, mimi niko tayari. Hata sasa hivi kama anatokea promoter kutusainisha, mimi niko tayari, ila kipengele kipo kwa Ibrahim, yeye hataki kuisikia hiyo mechi.
Kwa kumalizia sasa, kwa mapromota huenda akapata nafasi ya kutazama, unataka rematch na yeye, ombi lako kwa mapromota ili muda wote wino uandikwe, kisasi kilipwe.
Ya bana, mimi nachoambia tu mapromota kwamba mimi niko fiti, niko safi, ila nasikitika sana opponent wangu Ibrahim Class ananikimbia, anitaki. Sijajua alikutana na nini kwenye ringi, lakini sielewi.
Huenda labda walibahatisha.
Fight yeye anaona kwamba yeye alishinda, labda alibahatisha fight, lakini sielewi. Lakini mimi namuhitaji bwana kwenye ringi, ndugu yangu Ibrahim Class, mimi nakuhitaji kwenye ringi bwana, ndugu yangu. Tupeane challenge, sio tutoke hapa twende Zanzibar kule. Watanzania wataki vitu kama hivyo. Watanzania wanataka kuona ngumi.
Nataka nguo na ngumi jiwe.
Wanataka kuona ngumi, watu wanapigana mpaka wanaona Imekuwaje ya hivyo, wanataka kuona vita kweli.
Ngumi burudani.
Yeah.
Basi sawa, nakushukuru kwa kumaliza kwa mashabiki zako.
Kwa mashabiki zangu naweza kuambia kwamba mashabiki zangu kuweni na imani kubwa sana na mimi. Mimi niko fiti, niko vizuri chini ya usimamizi wangu wa kocha Gafuru na timu yangu nzima Mbezi Connection. Bana, tarehe 29 mwezi wa 9.
Usiku wa viwango.
Bana, kuna mtu anatoka nje anakuja kukanyaga msumari wa moto.
Anatakaje kukosa moto katika ardhi ya Tanzania?
Kukanyaga msumari wa moto kwenye ardhi ya Tanzania. Sasa atachagua mwenyewe atembee huku anachuchumia au akae chini.
Ataamua mwenyewe afanyaje?
Atembee huku anachuchumia au akae chini, kwa sababu anakuja kukanyaga msumari wa moto. Na gazabu wanangu.
Mimi naomba tuishie hapo, milingo mimi nitakuongea siku hiyo.
Lingi litaongea.
Shukrani sana mzee.
Poa poa.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.